Mechi ya Simba na Kagera Sugar imemalizika na Simba wameibuka na ushindi wa magoli 2-0. Kubwa zaidi ni Dejan kuanza kufungua ukurasa wake wa magoli, goli hodari sana maridadi. Na hii hapa ni tathmini ya Ali Mayay, yeye amekoshwa sana na goli la Dejan mlete mzungu.
Wangeweza kufunga magoli hata magoli 4 au magoli 5 kutokana na chances ambazo walizo create. Kwa mfano tu hii nafasi ya mwisho, kwa mfano ile Clatous Chota Chama ameingia pale, ukiachilia mbali ile nyingine, lakini ile ambayo alisubiri afanywe foul ile akaanguka, ili mwamuzi ni miongoni mwa nafasi chache ambazo Simba wamefanikiwa kuweza kutengeneza. Tena wameingia ndani ya 18 yard, kwenye 18 yard ya lango la Kagera Sugar. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa Simba anaweza kusema kwamba wameshinda katika mechi ambayo walistahili kushinda, kwa sababu walidominate katika maeneo yote, kwenye eneo la umiliki wa mpira, eneo la kutengeneza nafasi, eneo la kuzuia, na especially kama kipindi cha pili uliona hata kina Henok walikuwa wanaanzia, yani kama vile walikuwa viungo, kwa sababu walikuwa wanaanzia katikati ya uwanja kusukuma kuipeleka timu kwenda mbele, kitu ambacho kilikuwa kinapelekea wao kuwa salama zaidi. Goalkeeper Aishi Manula hakuwa na changamoto nyingi, kwa sababu muda mwingi mpira ulikuwa unaishia kwenye safu ya kiungo. Lakini huwezi kuacha kumtaja, kama kipindi cha kwanza nilimtaja Clatous Chota Chama, lakini huwezi kuacha kumtaja Kanuti katika mechi ya leo. Ni miongoni mwa viungo wakabaji waliotekeleza majukumu kwa kiasi kikubwa na kupelekea yani mashambulizi mengi kabla ya kufika kwenye last line of defense. Yeye alikuwa anafanikiwa kublock, na mengine sio tu kublock, alikuwa ananyang'anya mpira na anaanzisha mashambulizi kupeleka mpira mbele, na mbele ulikuwa anafika salama, lakini kwenye kumalizia ndio ilikuwa changamoto. Lakini kwa Kagera Sugar, kitu ambacho of course ndio falsafa ni falsafa Mwalimu Baraza, lakini bado ukitaka ushindane kumiliki mpira na Simba haikuwa sahihi. Yani kama yeye ana possess na wewe possess, wakati accuracy rate ukilinganisha wewe na yeye, yeye yuko juu, bado huwezi kushindana. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa Kagera Sugar bado walistick na falsafa ile ile ya kumiliki mpira, na wao wakipiga pasi Simba, na wao wakinyang'anya mpira wanataka wapige pasi nao 6 7 8 9, kitu ambacho ukilinganisha kwa uwezo waliokuwa nao mmoja mmoja na Simba, Simba walikuwa juu. Kwa hiyo pengine kama wangekuwa wanacheza counter attack, kupiga mipira mirefu, kufanya mashambulizi, pengine wangeweza kuwa wanafika haraka mbele, tofauti na vile ambavyo wanataka kushindana na Simba. Lakini mapungufu mengine baada ya kutoka Makame ndiyo accuracy rate yake haiko juu sana. Alikuwa anapoteza pasi nyingi, lakini kwenye kudefend alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye eneo la holding midfield, kwenye migongano ile ya mipira ya juu, mipira ya chini ya kuwa. Kwa hiyo baada ya kutoka kuna kitu fulani kilionekana kupungua na mipira mingi ikawa inapita, pasi mpenyezo nyingi zilikuwa zinapita kirahisi, tofauti na kipindi kabla mwalimu Baraza hajafanya mabadiliko ya kumtoa Makame. Kwa hiyo ni mechi ambayo kweli ilikuwa ni nzuri kwa sababu ilikuwa na ushindani na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja bado umeendelea kuonekana, kwa sababu hata goli la kwanza iwe la Simba, goli la pili bado ni magoli ambayo individual brilliance. Jejovic unaona ile turn anakwenda, ndio mistake ya goalkeeper, anakwenda ana turn na mguu wa kushoto anaweka mpira nyavuni. Ni individual brilliance, ni uwezo wake binafsi, sio kwamba kuna chance labda ilikuwa created, hapana. Ni goli ambalo amefunga kutokana na uwezo wake binafsi, kama ambalo goli la kwanza lililofungwa na Fili kutokana na determination ya kwenda kucheza mpira ambao kwa mtu mwingine pengine asingekwenda.